Nchini Tanzania, utajiri wa chini ya ardhi unang'ara mithili ya nyota angavu. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeinua hadhi ya sekta ya madini kuwa dira ya matumaini kwa uchumi wa Tanzania. Kwa kutambua sekta ya madini kama chanzo kikuu cha mapato na ajira, serikali ya Chama cha Mapinduzi imebuni na kutekeleza sera, mikakati na mipango madhubuti ya kuleta mageuzi ya kweli. Na matunda ya juhudi hizo yanaonekana wazi. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 6.8 mwaka 2020 hadi asilimia 10.1 mwaka 2025, kielelezo cha ukuaji wa kasi unaochochea maendeleo ya nchi. Masoko na vituo vya ununuzi wa madini vimeimarishwa. Masoko yameongezeka kutoka 41 mwaka 2021 hadi 43 mwaka 2025 na vituo vya ununuzi kutoka 61 hadi 109, hatua iliyosogeza huduma karibu na wachimbaji na kuongeza uwazi katika biashara ya madini. Kwa kuwakumbatia wachimbaji wadogo, serikali imenunua mitambo 15 ya kisasa ya uchorongaji na kuisambaza katika maeneo mbalimbali. Mitambo hii imekuwa msaada mkubwa katika kupata taarifa za kijiolojia, hivyo kuongeza ufanisi katika uchimbaji salama na wenye tija. Sekta ya madini imebadilika kutoka kuwa kivuli hadi kuwa mwanga unaoangaza njia ya maendeleo. Na serikali ya awamu ya sita imeiweka sekta hii kuwa silaha ya kiuchumi inayochochea ndoto ya Tanzania mpya, Tanzania yenye uchumi imara, Tanzania ya watu wenye kipato na taifa lenye hadhi kimataifa.